Hi guys, so this Valentine's I chose to love myself, and today I've decided to show you one of my biggest insecurities. I know most of us suffer from this darkening in between our legs and behind our thighs, but worry less because I'm going to show you the product that I use as we do our skincare routine. I use the coffee scrub and the Glycotone shower gel, all from By Laluz, and for my face skin I go in with my cleanser.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number 1 trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, Kenyan digital content creator Moureen Ngigi ambaye ni mkewe commentator 254 amejipata matatani baada ya kushare video fulani kwenye ukurasa wake wa social media, video ambayo haijaweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wa kwake na Wakenya kwa ujumla. Kabla tuweze kuangalia mambo kadha wa kadha ambayo Wakenya waliweza kusema pale, wacha tuweze kuangalia hii video kwanza na jinsi ambavyo ali-caption hivi: "Insecurities are very normal in our lives, but facing them is where the challenge is. Hyperpigmentation around my thighs made me lose myself. I couldn't even wear a bikini or any outfit showing my thighs. I decided to share my problem with Bailaluz and they recommended I use their Glycotone shower gel and the honey scrub. And honestly guys, there is a huge change just in 5 days. That's why this Valentine, baby girls and men, do not let hyperpigmentation and other skin problems make you lose your confidence. We have discounted sale and also our skin analysis is discounted. Just pay us a visit and we will change your story." Hapa Moureen Ngigi alikuwa anapiga advert ya products ambazo zinamaliza black darkening katikati ya miguu ambazo hufanya mtu ku lose confidence, na hii advert ambayo iliweza kuipiga pale haikupokelewa vyema kabisa na Wakenya kwa ujumla, ambao walienda na kufeel kwamba hii video haikupaswa kuweza kuachiliwa pale kwenye social media. Wacha tusome some few comments hapa hivi kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Moureen Ngigi na bwanake commentator waliweza kujidefend. Nellis Mwende alisema, "Hebu niwaulize tu na sio kwa ubaya, will you delete such content later? Your son when he grow up unataka tu akuwe anapitia akiona, because social media never forget." Na kuna huyu anaitwa Moki alisema, "How did we get here?" Na akaweza kujibiwa na Maureen akasema, "But we just embrace who we are and accept the help." Na kuna huyu anaitwa Genevieve de Milan ambaye alienda mbele na kuweza kumtetea Moureen Ngigi ambaye alisema, "It's fucking 2025, angekuwa na bikini kwa beach you wouldn't have talked, humans." Na kuna huyu anaitwa Beatrice Wangari alisema, "Yaani siku hizi hatuogopi." Moureen Ngigi naye akamwambia hakuna kuogopa. Kuna huyo anaitwa Raksh Habi alisema, "No, this is wrong. We ni kioo cha jamii and a mother. Let's not do wrong. This is in the name of content." Na kuna huyo anaitwa Ayam Kalembe alisema, "Karibu tuone shipoto. Uko na dark thighs juu ya ndume yako kunona." Na kuna huyo anaitwa Rosie DC alisema, "Mlisema ni kujianika peupe na wazazi hawaoni ama wako social media." Na hizi comments hazikuweza kupokelewa vyema kabisa na Moureen Ngigi ambaye alienda mbele na kujidefend na kusema hivi, "90% of women know very well that this is true. They are going through it, and me coming out to show you how I'm fighting it, you all should appreciate the help. Plus hii video ingekuwa beach, no one angekuwa anaongea. So women, let's level up and stop projecting your fears on the comment section." Na pia mumewe commentator 254 alienda mbele na kuweza kumtetea mkewe na kusema hivi, "Baby, we uko sawa, utasaidia many women wenye wanapitia through hiyo stuff sana. Very strong confidence, mtu asikwambie kitu, you did no wrong." Ukiangalia vyema kabisa hapa hivi commentator anamwambia mkewe kwamba hakufanya kitu kibaya.